Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naitwa mchungaji na Komandoo wa Yesu Deo kutoka kanisa la PCCT Kisima cha Ukombozi tawi la Salasala Benako. Leo tunataka tukumbushane maneno ya Mungu ambayo yanaweza katusaidia kuweza kumjua Mungu zaidi, na hasa katika nyakati hizi za mwisho ambazo dunia imejaa uovu, watu wanatenda dhambi, wanaona tu ni kawaida, watu wanatenda uovu, wanafanya machukizo mbele za Mungu. Neno ambayo tutaenda kulisoma siku ya leo inapatikana katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 4 mstari wa 30. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema hivi Yeremia 4:30, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako ambalo Bwana umetuletea kupitia kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 30. Baba, karibu utawale mwenyewe na umiliki mwenyewe. Roho Mtakatifu, fundisha mwenyewe. Naomba kila atakayesikia Bwana sauti yako kupitia neno lako, Bwana umbadilishe, Bwana msamehe, Bwana mrejeze. Ametekwa kwenye mashimo na magereza, Bwana mrejeze. Ametekwa nafsi yake, Bwana mrudishe katika jina la Yesu, amen. Ndugu mpendwa katika Kristo, Biblia inasema ya kwamba utakapotekwa utafanyaje? Ujapojipamba kwa mapambo, kwa kupaka wanja, utafanyaje? Lakini Biblia inasema ya kwamba wapenzi wako wanakutafuta roho yako, wapenzi yako wanatafuta roho yako, kwa maana ya kwamba shetani anatafuta roho yako, shetani anakutafuta wewe ambaye unapaka wanja kwenye mdomo wako, wewe ambaye unapaka wanja kwenye kucha zako, kwenye macho yako, kwenye miguu yako, kwenye vidole vya mguu wako. Biblia inasema kwamba unajifanya kuwa mzuri bure, unajifanya kuwa mzuri bure, kwa maana marafiki zako, wapenzi wako watafuta roho yako. Kwa lugha nyingine, shetani anatafuta roho yako. Sasa maandiko kama haya, kama unajua umemwamini Kristo, kama unajua umeokoka, kama unajua unampenda Mungu, neno hili linavyosema kwamba unatafuta kuwa mzuri bure, kwamba wapenzi wako wanatafuta roho yako, maana yake ni kwamba shetani anakutafuta kwa vitu ambavyo kwa macho yako vinaonekana kuwa ni vizuri, vyapendeza machoni pako, vyapendeza mbele yako. Ndio maana shetani alipomtokea Hawa katika bustani ya Edeni, alimletea kitu kizuri, alimwonyesha tunda zuri sana ambalo lapendeza kwa macho yake. Kwa hiyo shetani hajaishia tu pale, bado yuko kazini, anafanya kazi kutafuta watu kwa kuwaonyesha kwa Wabembeleza kwa vitu vinavyopendeza, vinavyofaa, kwamba hiki kitu chafaa kwa kukitumia. Sasa watu wa Mungu sasa hivi ambao wanasema wanaenda mbinguni, wanasema wameokoka, wametekwa na vitu vya duniani, wametekwa na mambo yanayopendeza duniani. Haleluya! Huyu Mungu anazungumza kupitia kinywa cha Yeremia kwamba unapaka wanja, unajipamba kwa mapambo, ili anasema ili kujipamba, yani unatafuta kuwa mzuri bure, kwa maana shetani anatafuta roho yako. Maana yake ni kwamba kumbe sasa mwanadamu, wewe unajua unampenda Mungu, unaenda mbinguni, haikupasi kuweka rangi yoyote kwenye mwili wako, ni chukizo mbele za Bwana. Maana yake shetani anakutafuta kwamba kama unajua unatumia wanja, unapaka rangi kwenye mdomo wako, uwe ni mwanaume uwe ni mwanamke, unapaka rangi kwenye macho yako, unapaka rangi kwenye nywele zako. Kuna sasa hivi wengi wanaume wanapaka nanili rangi nyeusi, black, nani ile black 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 super black, anapaka kwenye nywele zake, anatafuta kuwa mzuri ili apendeze zaidi. Sikiliza, umetekwa roho yako, shetani ameshakuteka, ameshakuteka wewe, ulishatekwa na shetani. Wengine mnapaka wanja na hii rangi kwenye mikono yenu, kwenye vidole vyenu. Sikiliza, wewe ulishatekwa, unahitaji ukombozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Biblia inasema kwamba wanatafuta roho yako, shetani anatafuta roho yako. Ikiwa wewe ni mtu wa namna hiyo, unapenda kutafuta kuwa mzuri kwa vitu ambavyo hukuzaliwa navyo, Mungu hakuumba navyo, tayari wewe umetekwa na shetani. Kwa hiyo siku ya mwisho naingia wapi? Jehanamu. Na hizi siku ni siku za mwisho, na shetani yuko mbioni sana kuteka roho zetu, kuteka roho zako. Neno la Mungu linapohubiriwa, neno la Mungu linaposomwa kwamba acha uovu, acha dhambi, acha mkizo mbele za Bwana, haikupasi wewe ukatae, haikupasi wewe uanze kupinga, kwa sababu neno la Mungu limesema. Na Mungu mara nyingi sana huwa hajipingi. Mungu hajipingi, akisema amesema. Na mbaya zaidi, kitakachotuhukumu siku za mwisho ni maandiko matakatifu, kwa maana hata nukta moja haitatanguka. Yesu anasema kwamba haitatanguka. Kwa Mungu ni Mungu ambaye akisema amesema, na Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, na Mungu si mwanadamu hata ajute. Akisema amesema, kwamba mwanadamu aache kupaka rangi, wa mama, wa baba, wa dada. Kama wewe unajua unapaka rangi kwenye kucha zako za vidole vya mguu, kwenye kope zako, kwenye mdomo wako, kwenye macho yako, wewe umetekwa na shetani. Wewe unatawaliwa na ufalme wa giza, kwa sababu mimi nimesema kwamba unatafuta kuwa mzuri bure, kwa maana wapenzi wako wanaitafuta roho yako. Shetani anaitafuta roho yako. Achana na mambo kama haya, achana na machukizo ya namna hiyo, acha kujipamba, acha kujifanya kuwa mzuri. Mungu alivyokuumba alikuumba ukiwa umekamilika, na Mungu akaona kazi yake kuwa ni njema, akaibariki, akakubariki. Ndio maana wewe umezaliwa ukiwa umekamilika. Kwa hiyo sasa usiongeze kitu chochote kwenye mwili wako wala usipunguze. Vile vile ambavyo Mungu amekuumba ndivyo Mungu ambavyo anapenda kwamba huo ni utukufu mbele zako. Kwa hiyo unapoongeza kitu kutafuta uzuri, unamkosea Mungu, unamwambia Mungu wewe hufai, uliniumba vibaya. Kwa hiyo wewe unakubaliana na yale ambayo shetani amekuletea kwamba ndio yanayopendeza. Mungu alivyokuumba haipendezi. Kwa kuwa makini sana, Mungu hapingwi. Biblia inasema ya kwamba mfinyanzi anavyokuwa anafinyanga chungu, chungu hakiwezi kusema kwamba kwa nini mfinyanzi unanifinyanga. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, kwa nini unanifinyanga? Huwezi yani Yesu anatoa mfano kwamba mfinyanzi anapokuwa akiumba, akifinyanga chungu, chungu hakiwezi kusema kwa nini mfinyanzi wanifinyanga, katika kitabu cha Warumi. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba wewe mwanadamu, mimi na wewe, haitupasi kumwambia Mungu kwa nini uliniumba hivi.
Kwa nini uliniumba hivi? Haipasi. Kwa hiyo sasa kila kazi ya Mungu yapendeza. Kazi ya Mungu haina makosa. Mungu kuumba mweusi hakukosea. Ndivyo unavyoleta utukufu mbele za Mungu. Mungu kukuumba ukiwa mweupe ndo unavyoleta utukufu mbele za Mungu, ndo anapendezwa hivyo. Mungu kuumba mdomo ukiwa hivyo na nywele zako zikiwa hivyo, Mungu hakukosea. Ndivyo unavyoleta utukufu mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukae katika hali ya utakatifu, ukae katika hali ya kuonyesha dalili ya kumilikiwa na Roho Mtakatifu, ukae katika hali ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu, ukae katika hali ya kuongozwa na Roho Mtakatifu peke yake. Kwa unapongeza kitu kwenye mwili wako, kumbuka ya kwamba wewe unatoka katika ufalme wa Mungu unaenda katika ufalme wa giza, yani wa shetani, wa shetani. Siku ya mwisho ambayo tunatarajiwa kwamba tutakapotoka hapa duniani tutaenda mbinguni. Kule mbinguni watakaoingia kule mbinguni wale ambao waliweza kuvumilia kukaa vile ambavyo Mungu aliwaumba. Kule mbinguni hawaendi vinyonge, mbinguni wanaenda wenye nguvu, watakatifu ambao waliweza kukaa sawasawa na neno la Mungu. Kule mbinguni wanaenda watu ambao waliishi maisha matakatifu, hawakumkosoa Mungu, hawakumdhihaki Mungu, hawakumtukana Mungu, hawakumkosoa Mungu. Mbinguni wanaenda watu ambao walikaa sawasawa na neno la Mungu linavyoelekeza. Wanaenda watu ambao walizishika amri za Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu mpendwa katika Kristo, mbingu sio kitu cha kawaida. Kwenda mbinguni uwe umejikana kweli kweli, uwe umeachana na takataka za duniani, vitu ambavyo unaviona vinapendeza hapa duniani unatakiwa ukae navyo mbali sana, ujikane, ujikane, ujikane kabisa, ujikane. Kama Paulo alivyosema kwamba naona mambo yote naona kama mavi, nimehesabu kama mavi hapa ya dunia, dunia naona kama mavi. Yaani kila kitu naona chapendeza, chafanya nini, yani uone kama mavi kabisa. Mfuate Kristo Yesu. Anasema hivi, kama ninavyomfuata Kristo, fuateni Kristo, fuateni mimi kama ninavyomfuata nani? Kristo Yesu Kristo wa Nazareti. Maana yake kwamba Paulo mtume aliweza kumfuata Kristo, akazishika amri, akazishika sheria za Bwana. Yeye akaona dunia kama mavi, yaani vyote viko ndani ya dunia akaviona kuwa ni mavi, kwamba havifai kabisa, ila Yesu Kristo akaamua kumsikiliza Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yangu, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, mdogo wangu, watoto wote, watu wote, dini zote, kabila zote, mnasikiliza sasa hivi, siku zimeisha. Hebu rudi, achana na mambo ya dunia, acha kuchafua mwili wako, kwa sababu mwili wako ni viungo vya Kristo. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, usichanganye kitu chochote. Ukichanganya, maana yake ni kwamba wewe unaweka sanamu kwenye hekalu la Mungu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 utaikuta kwamba hamjua kwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Je, kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kumbe sasa mwili wako haihitajiki ufanye kitu chochote, uwe kitu chochote. Mungu siku ya mwisho atakuhukumu katika hili. Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Mungu akishasema amesema. Yeah. Basi nakushukuru sana kwa kusikia neno la Mungu. Naomba niombe na wewe kwa sala ya toba. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu, msikilizaji wangu. Asante kusikia neno lako. Amesikia neno lako. Naomba rehema, msamehe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naomba neema yako ya wokovu wako ingie ndani yake. Kama kuna kitu chochote ambacho e Bwana amekiweka kwenye mwili wake, amekivaa kwenye mwili wake ni bandia, Bwana, kuomba neema yako ya wokovu wa kweli. Roho Mtakatifu msaidie, msaidie, msaidie moyo wake ukawa mwepesi wa kupokea neno lako na kubadilika. Maana wokovu ni kubadilika, wokovu ni kubadilika, wokovu ni kuacha ya duniani na kuufuata na kutazamia ufalme wa milele.
Msaidie kijana huyu, msaidie binti huyu, msaidie Bwana kaka huyu, msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, msaidie mzee, msaidie watoto wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru wewe ni mwema na unatawala na kumiliki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika ibada zetu za neno na maombezi Jumatano mpaka Ijumaa saa 10 mpaka saa 12, Jumapili saa 3 mpaka saa 6 mchana. Karibu sana, tuko Salasala Benako, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Namba zetu za simu ni 0766177333. Namba ya Tigo ni 0658714933. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Karibu kwa maombezi, nitakuombea na Bwana atafanya maajabu kwako. Amen.